Ninakufundisha, lakini saa 7 lazima nimalize ibada kama ilivyo desturi yetu. Saa 7, na mimi nakuombea kwamba umepenya mpaka leo umekuja hapa. Kumbuka nitakupaka mafuta ya ulinzi ya mwezi wa 12 na nitabarikiwa kama umeandaa sadaka ya mwezi. Achana sadaka, Mungu awe Mungu wako. Vitu 5 ambavyo vitakufanya Mungu hawe Mungu wako. Vitu 5 ambavyo vitakufanya, naomba utulivu sasa. Ninakuletea habari za Mungu sana, na natamani umjue huyu Mungu sana. Na natamani huyu Mungu usio nakuja hapa kwenye madhabahu na kumwacha. Natamani Mungu awe Mungu wako na aende na wewe mahali popote. Hawe na wewe kila sehemu, kila mahali. Unajua ukisema Mungu, Mungu ni jina la cheo. Ni jina la cheo, jina lenye uwezo. Na ndio maana Mungu anaweza kaitwa Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Jire. Kila jina hilo lina maana yake. Kwa hiyo Mungu unaweza wewe ukamfanya hawe nani kwako. Kwa maana Mungu ni jina la cheo, kitu chenye nguvu, kitu chenye mamlaka, kitu chenye uwezo. Na kumbuka maisha ya mwanadamu yanabadilishwa endapo akifaulu kupokea ama kuwa na kitu chenye nguvu. Sasa huyu Mungu, kwa sababu ni Mungu, ni jina lake la cheo ambalo unaweza wewe kumfanya Mungu awe nani kwenye maisha yako. Ili Mungu awe baba yako ni njia moja peke yake. Ili Mungu awe baba yako ni kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ina maana to born again, kuokoka. Kuokoka ni njia peke yake ya kumfanya Mungu awe baba yako. Na kama umeokoka tayari huyu Mungu ni baba yako. Ni baba yako, na unaweza kumwendea ukamsihi na kumwomba kama mwanae. Lakini ukihitaji mabadiliko makubwa ya maisha yako na ufanye vitu vikubwa, unamhitaji Mungu na nguvu zake. Unamhitaji Mungu na nguvu zake, kwa maana ukimhitaji tu kama baba, anaweza kuja kwako kama mtoto na akakubembeleza kama mwanae, akakufariji, akakutia moyo, akakupa furaha na amani kama baba yako, na akakupa yale ambayo anaweza akakupa wewe kama tu mwanae. Lakini unapoanza kutaka utembee naye ama uwe naye, awe kama Mungu kwako, awe kama Mungu kwako, huwa kuna kanuni ambazo unatakiwa uzifahamu. Kuna vitu unatakiwa uvijue. Na ndio maana wote waliobarikiwa kwenye Biblia ama pasipo Biblia, watu waliobarikiwa na walifanya makubwa sana ni watu wale ambaye Mungu amekuwa pamoja na wao. Naomba tafadhali sana msinipotezee uwepo, nataka ni focus mahali. Kwa hiyo mwalimu wa watoto be care pamoja na wewe nani Joshua. Kwa hiyo sisi, ili uweze kufaulu maisha, unahitaji huyu Mungu na nguvu zake awe upande wako. Mungu na uweza wake awe katika maisha yako. Na ukifaulu huyu Mungu awe wako na hawe upande wako, lazima, maana vitu vinavyokupiga vita ama mtu anayekupiga vita ana aina ya Mungu wake aliye naye, anayemwamini, na ndiye anayefanya vita kwa ajili yako wewe. Lazima na wewe huyu Mungu ambaye unamuita kila siku, unamwomba kila siku, jihakikishie awe kwenye maisha yako wewe. Kwa nini? Kwa nini tunamhitaji Mungu awe Mungu wetu au awe Mungu wangu?
Tunamhitaji Mungu sana katika kila kitu, kwa sababu kila tukifanyacho kwenye maisha yetu tunahitaji uweza wa Mungu pamoja na sisi. Kila tunachokihitaji, whatever we are doing, chochote tukifanyacho, hili kiende juu sana, hili kiweze kufaulu kwa uweza mkubwa sana, tunahitaji Mungu awe Mungu kwetu. Maisha ya mwanadamu si elimu yake. Maisha ya mwanadamu sio kazi yake. Maisha ya mwanadamu si kila anachokitenda, maana watu wengi wanaishughulika, lakini kwenda juu sana wawezi kwenda. Lazima ujihakikishie kwanza huyu Mungu awe na wewe, hapo ndipo utaweza kufaulu safari ya maisha yako. Chochote unachokianzisha, safari yoyote ambayo utahitaji ufike salama na uishinde, lazima ujihakikishie unaye Mungu katika safari hiyo. Lazima ujihakikishie unaye Mungu katika safari hiyo. Yaani ukitaka ufaulu katika safari yako, ukitaka ushinde katika safari yako ama katika maisha yako, hakikisha kwanza huyu Mungu uko naye 100% na anajibu na anaongea na anasema na unamsikia. Yaani hakikisha hivi vitu ukitaka uwe tofauti na mtu mwingine. Hakikisha huyu Mungu kwenye maisha yako anaongea, yaani anaongea na unamsikia, unamuona. Yaani hakikisha uko naye hivi huyu Mungu, itakujengea ujasiri mkubwa, itakupa nguvu kubwa ya kujiamini kwa chochote unachotaka kufanya. Kwa yoyote anayepingana na wewe, kwa yoyote anayebishana na wewe, ukiamini Mungu wako anasikia, anajibu, anaongea na wewe unamsikia. Watu wa Mungu, mtu wa namna hiyo, mtu wa jinsi hiyo, achana naye. Achana naye. Viburi ambavyo watu wanavyo mjini, wanajua aina ya Mungu wao. Wengine ana Mungu wake amemweka kwenye kabati, mwingine Mungu wake amemweka uvunguni, mwingine na Mungu wake amemweka kwa bibi yake huko Sengerema, mwingine na Mungu wake amemweka Geita, mwingine ana Mungu wake lazima kila siku usiku amwabudu kwa mishumaa, kwa udi, kwa uvumba, kwa manemane, kwa nini, lazima mwabudu Mungu wake na aongee naye. Ukiona mwenzio anatembea mjini kwa kiburi, kuna Mungu anampa kiburi. Sasa huyo ni Mungu ambaye wengine wanatengeneza sanamu kwa Mungu wao. Hakikisha Mungu huyu ambaye tunamwabudu Yehova, hakikisha awe Mungu wako. Jiaminishe kwa huyu Mungu, hakikisha unaye. Hii ni hatua kubwa ya wewe kubadilisha aina maisha yako. It's not that nipambane na sina kazi, sina kazi, hali ngumu, maisha magumu, jamani. Hapana, sio hivyo kanisa. It's not that. Kwani wewe una kazi? Si unafanya kazi unakula. Kwani unafikiria una shida njaa na una kazi? Kuna vitu akiwa unatamani uvifanye huwezi kuvifanya, lakini kula unakula. Kuna vitu unatamani, kuna maisha unataka uyafikia uweze kuyafikia, lakini kula unakula. Usiwaze juu ya kula. Hivyo ndio vitu Yesu alikatalia wanafunzi wake, msijisumbue kwa ajili ya hivi vitu. Mtakula nini, mtavaa nini? Msijisumbue kwa ajili ya hayo. Tafuteni kwanza ufalme. It means that mtafute huyu Mungu kwanza. Hakikisha Mungu awe upande wako. Hakikisha Mungu unaye. Ukiwa naye haya mengine hamna shida haya. Chakula vitu havina shida. Hakikisha mko sehemu uwe naye. Kila siku kwenye maisha yako tengeneza uhusiano wa kuhakikisha Mungu wako anaendelea kuwa na nguvu zaidi ya jirani yako, nguvu zaidi ya rafiki yako, nguvu zaidi ya yule mwingine. Jihakikishie kwa namna yoyote. Haleluya. Sema amen. Sikia niwaambie ni watu wa Mungu. Unajua kwenye maisha ya mwanadamu Ziko asili nne za safari ambazo zimo ndani yake. Kwenye maisha ya mwanadamu ziko asili nne za safari. Asili, siongelee safari, naongelea asili ya safari. Unajua kuna safari ambayo unaitembea ambayo sio asili hiyo umepanga. Kuna safari ambayo unaipanga, nitasafiri kwenda Geita kesho, nitasafiri kwenda Sengerema kesho, nitasafiri kwenda Isikiza Tabora kesho. Lakini kuna safari ambazo ni asili za ndani yako wewe, hautazipanga, lakini lazima zitakuja tu. Hivi naongea na mtu? Hautazipanga hizo safari, lakini zimo ndani yako zitakuja. Kwanza hizo safari unatakiwa kwanza uweze kuzifahamu na uelewe kwamba you need grace of God, unamhitaji Mungu. Kwa hizo safari tu unamhitaji Mungu. Nimetaja safari nne. Safari ya kwanza ni kulala na kuamka asubuhi. That is ni safari. Hiyo ni safari ambayo ni asili ya mwanadamu yeyote, awe maskini, awe tajiri, awe ana hela, hana hela, awe ameshindwa, hajashindwa, awe ni wa aina yoyote, lazima asili hiyo ya safari ya kulala na kuamka asubuhi lazima itamkuta. Hiyo safari unafikiri unahitaji nani? Unasikia hiyo safari unahitaji nini? Hiyo safari anayekuineemisha ni Mungu. Unahitaji Mungu kwa neema yake ili akusaidia kwanza hiyo safari uweze kuimaliza, uifaulu. Namba moja ya kulala na kuamka, kwa sababu maisha ya mwanadamu uzuri wake ni kesho, mafanikio yake ni mbele. Ndio maana Waswahili wanaongea, unaweza kalala leo ukaamka kesho tajiri. Ni kweli, maana kesho inabeba vitu vingi. Unaweza kawa leo una kitu, lakini unasubiriwa, kuna mabilioni yako iko kesho, kuna gari lako liko kesho, kuna baraka yako iko kesho. Hapa leo hauna kitu. Ili upokee baraka yako ya kesho, unahitaji neema ya Mungu kwanza, ya wewe kusafiri ulale, ili kesho ufike uipokee hiyo gari yako, uipokee hiyo safari yako, uipokee hiyo nyumba yako, upokee hiyo hela. Ina maana kuna watu ambao kumbe kwa sababu hiyo neema ya Mungu imekosekana kwao, kesho ilikuwa ni neema yake ya baraka, lakini kwa sababu huyu Mungu neema imeshindikana, ameishia leo, vya kesho vimepotea. Kwa hiyo, kwa nini tunamhitaji Mungu sana? Lazima tunamhitaji Mungu sana ili atusaidie kuikamilisha hii safari. Haleluya. Maana mimi naamini mabadiliko yako ni kesho. Kuwa kwako mtu mzuri na kupendeza ni kesho. Na ndio maana mavazi uliyovaa miaka iliyopita sio mavazi unayovaa leo. Maisha uliyovaa miaka iliyopita sio maisha unayovaa leo. Kila kitu ulichokuwa nacho miaka 7 iliyopita sio leo. Ina maana kila siku ya maisha yako imebeba mabadiliko ya maisha yako wewe. Na mabadiliko hayo ni mabadiliko ya kila namna, sio tu mabadiliko ya chakula. Imebeba mabadiliko ya upeo, mabadiliko ya ufahamu, mabadiliko ya mavazi, mabadiliko ya marafiki, mabadiliko ya sehemu ya kuishi, mabadiliko ya vitu utakavyomiliki. Na kuombea neema utembee nayo kwa damu ya Yesu, ili uwe unaikuta kesho yako ya mabadiliko. Ananielewa? Sema amen zaidi ya jirani yake. That's why hautaki kulia leo. Unatakiwa muombe Mungu akupe hiyo neema ya safari ya kesho. Ukiifaulisha safari ya kesho, usikate tamaa. You need God. Mwambie mwenzako unamhitaji Mungu. Haleluya. Mimi napokufundisha haya huwa mimi naamini nikilala tu nikiamka, Mungu najua nimeamka leo, umenifaulisha leo. Hii inabeba mengi, lakini isibebe mabaya, isibebe ajali, isibebe matukio, inibebe baraka yangu. Mimi najua leo hii kuna kitu nitakipokea cha baraka, cha kimungu nitakipokea, cha mashetani sitapokea. Na wewe nakuombea leo hii upokee kile cha kimungu, cha kuzimu usikipokee leo. Hii ni safari ya kwanza. Safari ya pili ya mwanadamu, kwa nini unamhitaji Mungu? Imalize safari ya wiki. Kuanza wiki Jumatatu mpaka Jumapili, you need grace of God. Unamhitaji Mungu, maana ukivuka kesho, kama kesho hamna, kuna kesho yake. Kama kesho yake hamna, kuna kesho kutwa. Kwa sababu hiyo unahitaji neema ya wiki. Ndani ya wiki hii najua Mungu nipe neema yako, safari yako nimalize. Najua tu kuna ushindi wangu ndani ya wiki. Kwa hiyo Tunamhitaji Mungu kwanza ili atusaidie tuikamilishe hii safari, maana ipo baraka ndani ya safari hizi. Safari ya tatu, kuimaliza mwezi. Safari ya kusafiri tarehe 1 mpaka tarehe 30 au 31 ama 28. Watu wa Mungu, sio vitu rahisi kama tunavyofikiria. All your plan, plani zako zote zimekoma ndani ya hizi siku, ndani ya hizi miezi, wiki na siku. Na uelewe kwamba ili kila kitu kifanye kwenye maisha yako lazima uione siku kwanza. Hauwezi ukafanya kitu kwenye maisha yako ambacho hakina tarehe ndani yake, ambacho hakina wiki ndani yake, ambacho hakina mwezi ndani yake. Kwa hiyo matokeo ya maisha yetu yote ipo ndani ya mwezi na siku na tarehe zake. Lazima Mungu kwanza atupe neema, atupe neema ya tuifaulu safari ya kuamka, tuifaulu safari ya kuimaliza wiki. Kwa sababu kila kitu, plani zote ambazo ulizonazo, maono yote ulionayo mtu wa Mungu, imefungamanishwa na hizi siku. Lazima iwe mwezi wa kukamilisha maono yako, lazima iwe wiki ya kukamilisha hayo maono, lazima iwe siku ya vitu vikutokea. You must know this. Kwa sababu hiyo unahitaji tu neema ya Mungu ili akusaidia hizi safari. Natamani ubadilishe moyo na uanze kuona kwamba namtaka Mungu. Safari ya nne ni safari ya kumaliza mwaka. Is not easy. Safari ya mwaka, safari ya kumaliza mwaka is not easy. Nafikiri kuna watu waliplani sana mwaka kesho wafanye vitu fulani, na kuna mtu ameplani mwaka huu kuna kitu akifanya, lakini kuna vitu kuvifanya ndani ya ule mwaka, lakini kitu ambacho Mungu amekusaidia hata kama ukufanya kile kitu, lakini akuruhusu ufe katika miezi ile. Hata kama haukufanya kitu chochote ndani ya ule mwaka, lakini Mungu alikushika mkono uendelee hatua kwa hatua. Laiti hii safari ya kumaliza mwaka ingelikuwa ni kulipa tiketi ya nauli alafu usafiri mpaka mwaka umalize, kuna ambao nafikiria wangekosa hiyo nauli, na kuna ambao pia wangepata wakalipa hata miaka 20, wakabuki miaka 20. Kuna ambao angefanya booking. Nani angefanya booking wa kwanza? Mimi ningefanya booking ya miaka mingapi? 100 na. Ina maana kila mmoja angekuwa anatafuta hela sana. Sikilizeni niongee na wewe. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie laiti mwaka huu ingelikuwa ni kulipa hela ili umalize mwaka, je, ungetafuta hiyo hela usingetafuta? Akujibu bwana. Nafundisha kwa maana. Mwambie akujibu hicho kitu. Yaani tunaomba kujibu, ungetafuta hiyo hela usingetafuta? Mungu akubariki. Ungetafuta kwa gharama yoyote hiyo hela. Ungeuza hata nguo zako. Ungelipa kila kitu ili ufanye booking ya mwaka mzima. Hii nimejihakikishia 70,000 nimeshamaliza. Mimi nayo tayari. Nina 70,000 tayari ya mwaka. Tajiri anaenda kuregesha, mimi na miaka 20. Mimi nishalipa booking ya miaka 20 na pesa. Mwingine naye, mimi ya miaka 2. Sasa sio hela, ni Mungu. Muulize Mungu namtafuta. Don't you think about it? Hebu jaribu tu kufikiria, unampa Mungu nafasi gani ya kumtafuta ili akusaidia umalize mwaka. Angalia kwa mwezi unahudhuria ibada mara ngapi? Kwa wiki unahudhuria ibada mara ngapi? Kwa mwaka umehudhuria ibada mara ngapi? Umemtafuta Mungu mara ngapi ili akupe nauli ya neema yake ya kumaliza mwaka? Hebu niangalieni watu wa Mungu. If Fika hatua mindset zetu sisi tunafikiria na kumwangalia huyu Mungu. Mnatafuta ada ya shule ya watoto wamalize mwaka. Mnatafuta ada, kodi ya nyumba tu hapo unapigana sana huku itafuta. Kodi ya nyumba unapambana kwa gharama zote, angalau nipate kodi ya nyumba. Angalau unaitafuta wewe mpaka unanunia hata wengine. Unafanya kibarua cha aina yoyote upate kodi ya nyumba. Unajua kuna watu kodi ya nyumba iko hapa. Mimi katika vitu sijisumbuagi toka miaka iliyopita. Sisumbuagi kufikiria kodi ya nyumba. Mimi najisumbua kutafuta Mungu na ufalme wake ni ujenge. Ukweli usiopingika, naongea ukweli. Ukweli. Mama uwe shahidi. Nilikuwa napata hela siwazi kodi ya nyumba, nakuja na nanunua tofali. Napata hela siwazi kodi ya nyumba, nanunua mawe. Yaani mimi ni vitu ambavyo sijui kwa nini nilikuwa siviwazi. Mimi nawaza kumtafuta Mungu na kazi yake iendelee. Ikifika akili yako ukianza kuwaza namna unavyoweza kulipa kodi ya nyumba ili usifukuze kwenye nyumba ambayo kesho ikibomoka upo tena. Lakini kodi ya nyumba ya kukaa mbinguni duniani miaka yoyote hauitafuti. Huyu Mungu akupe neema kumaliza mwaka haumtafuti. Anayetafuta kodi ya nyumba ya mwaka mzima anaingia mkataba, anaingia kodi na mwenye nyumba ili asimfukuze mwaka mzima. Anaingia kodi ya nyumba ya mwezi mmoja, anaingia mkataba, anajihalalisha asimfukuze. Wangapi hapa wamekuja na agano la mwezi wa 12 yeye na Mungu wake ili mwezi uwe salama? Hakuna. Wangapi wana desturi ya agano la mwezi? Nashukuru Mungu wale ambao wana agano la wiki. Mungu awabariki. Hebu mpigie makofi juu ya wale ambao wana agano la wiki. Kuna vitu, nisikilize, nitakufundisha kitu. Kuna vitu ambavyo hujavielewa. Iko siri ya kimungu ambayo inajificha pale. That's a secret. Hauwezi ukakaa kwa mwenye nyumba ili uendelee kukaa kwenye nyumba yake wiki nzima bila hela. Lazima utaweka mkataba wa mwezi. We fight for that. Tunapambana kwa ajili hiyo. Na unakuwa mwaminifu kwa sababu usipolipa mkataba miezi mitatu atakufukuza. Sasa je, upo kwenye leo hii unaingia kwenye mwezi wa Mungu bila mkataba wa kukaa na yeye mwezi? Na ndio maana kuna ambao wanakaa ndani ya mwezi kwa neema tu ya Mungu, lakini wanatoka empty. Hana historia na mwezi. Kwa sababu hakuweka agano, hakufunga mkataba na Mungu kwa ajili ya kutembea naye mwezi. Usitembee na Mungu kikawaida. Hemato kitu samba. Nataka watu wangu kanisa, hebu inua mikono yako juu kwanza. Mikono miwili. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie. Nipe neema ya kuelewa zaidi. Roho Mtakatifu, nahitaji viwango vingine. Nahitaji neema nyingine kwa jina la Yesu. Nisikilize sana. Andika njia namba 1 ya kufaulu ili Mungu awe Mungu wako. Njia namba, nimesema vitu tano, nao njia tano ya kumfanya Mungu awe Mungu wako. Nataka nifundishe hii sana na Mungu anisaidie unielewe. Njia namba 1 ya kumfanya Mungu huyu awe Mungu wako. Nimesema jihakikishie umefanya agano na Mungu. Weka agano na Mungu. Nataka niongee leo sana. Na bila shaka naweza nikaiongee mpaka mwaka ukaisha. Hebu sema agano. Hebu kila mmoja aseme, sema agano. Sauti ndogo. Sema tena agano. Kwa sauti rudia tena, sema agano. Kwa nini agano? Kwa nini agano? Kwa nini agano? Kwa nini agano? Kuweka agano na Mungu ni kujiungamanisha wewe na Mungu ili Mungu awe Mungu wako na wewe uwe Mungu wake, uwe mtu wake. Agano ni kujiungamanisha na Mungu Ili Mungu awe Mungu wako, na si Mungu wako tu, awe Mungu wako katika maisha yako. Awe Mungu wako katika maisha yako, na si tu katika maisha yako, kwa kusudi ya kukufanyikisha. Agano ni kujiungamanisha na Mungu ili Mungu awe Mungu wako katika maisha yako, ili akufanyikishe. Maisha yako ni Mungu, na kama maisha yako ni Mungu, lazima ujihakikishie maisha yako una agano naye. Umejiungamanisha maisha yako na Mungu ili Mungu akufanyikishe. Na hapa unisikilize kwa makini hapa. Asilimia ya watu wengi, chochote anachokitafuta ni kwa ajili ya maisha yake. Kama utaanza biashara ni kwa ajili maisha yako iwe salama. Kama unasoma ni kwa ajili maisha yako yawe salama. Kama unafanya kitu chochote ni kwa ajili ya maisha yako yawe salama. Lakini maisha yako wewe kwa ajili ya kusoma, si lazima ukiwa na hayo maisha unayafikiria uweze kufanyikiwa, ama ukiwa na elimu uweze kufanyikiwa, ama ukiwa na kazi ili kufanya uweze kufanyikiwa. Kufanyikiwa ni Mungu ndiye anayemfanyikisha mwanadamu. Anayemfanyikisha mtu ni Mungu. Anayemfanya mwanadamu afanyikiwe ni Mungu. Na si tu kufanyikiwa, mafanikio yaliyothibitika, mafanikio ambayo yameimarika kwenye chini ya mkono wa Mungu. Adui aweze akapokonya ile mafanikio. Sasa Mungu yuko hivi. Mungu anajua siri ya kumfanyikisha mwanadamu, kwa maana Mungu anajua asili ya mwanadamu. Na dakika chache munisaidie tu, mtanielewa. Mungu anaijua asili ya mwanadamu. Mwanadamu ni rahisi sana kuomba mafanikio, lakini asili ya mwanadamu ni mwepesi sana kusahau. Mwanadamu ni mwepesi kusahau, mwanadamu ni mwepesi kukeuka. Anaweza akageuka kabisa na ukamshangaa, ndio yule aliyeomba, ndio yule alikuwa anaomba nimfanyikishe, mbona leo amegeuka? Sasa ili Mungu akufanyikishe mafanikio ya baraka, lazima Mungu ajihakikishie kati yako wewe na yeye. Lazima Mungu ajiaminishe kati yako wewe na yeye. Naongea na watu ambao wana maono ya kwenda. Lazima ajihakikishie kati yako na wewe kwamba je, ukifanyikiwa hautanigeuka? Kwa maana mafanikio ya Mungu kwa mwanadamu, Mungu anataka kwanza usiwe mchoyo. Atakapohitaji chochote kwako uwe tayari kumpa. Na Mungu anachokitaka, hataki ukiwa na mafanikio uache kumwabudu yeye ukaabudu miungu mingine. Katika mtu mwenye wivu duniani na mbinguni ni Mungu. Mungu ana wivu sana. Na wivu ya Mungu alionayo, hataki kile cha kubariki unakipeleka kwa miungu. Anataka aone akikubariki uko tayari kusimama na yeye na kumtumikia. Uko tayari mali yako. Unaona kama huyu dokta ametoka mbali, ameacha nani yake, amekimbia, amekuja, anakuja kutoa hela yake, anatengeneza na bango. Si mshirika wa kanisa hili, lakini kwenye ufalme jina lipo. Hii nimeeleweka? Kwenye ufalme jina lipo. Maana Mungu amemfanyikisha, lakini anataka kwa ajili ya kuijenga ufalme. Oh, thank you God, thank you Jesus, thank you Jesus. Kwa hiyo sasa ili Mungu ajipe uhakika kwamba mafanikio yako uko tayari kujenga ufalme, lazima Mungu ahakikishe mna agano.
Hakikishe mna agano. Agano ni kitu hichi pia. Agano inaonesha wewe uko tayari, you are serious, uko tayari na Mungu kwa chochote kile atakachokufanyikisha, uko tayari kutenda kwa ajili yake. Ina maana unakubali. Ni kama mtu ambaye amechumbia muda mrefu, baadaye anataka sasa uwe wake, mke awe wake. Anachofanya, niko tayari kufunga na wewe ndoa. Ukiona mtu anakubali kufunga ndoa na wewe, ina maana amejiridhisha juu yako, anaona sasa huyu anastahili mali yangu hiyo yake, anastahili awe wangu, acha nifunge naye ndoa sasa, awe mrisi. Ina maana ndoa ni userious ambao unajihakikishia kati yako wewe na yule mtu, yani mali yangu sasa unastahili kuimiliki. Kwa hiyo Mungu akiona umeweka agano, anajua hapo umeweka userious kati yako wewe na yeye. Hebu nifungulie kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 15. Hebu fungua Mwanzo 15. Fungua Mwanzo 15. Nitasoma maandiko mengi mengi kidogo, lakini nakuhakikishia sitakutoa hapa saa 8. Na Mungu atakubariki sana. Mwanzo ile sura ya 15. Mwanzo sura ya 15 na ule mstari wa 18. Biblia imeandikwa, siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati, Mkaeni na Mkananazi na nini na nini, Muhiti na Mperizi. Mungu siku hiyo Mungu akafanya agano. Siku hiyo, hiyo neno ndio tamani ni tafsiri kwako. Siku hiyo ukisoma juu huku kuna ni Mungu, Abrahamu alimtolea Mungu sadaka nyingi. Anatamani amwambie Mungu amkubalie kama tarisi, kama atafanyikiwa. Kumbuka, oh my God, muda nipe amani, muda usinifanye kashinda kuwa na amani. Watu tunazidiana ahadi za mafanikio kati yetu na Mungu. Haleluya. Ukiona mwenzio hana agano, achana naye. Hii hata sawa, wakati wako. Achana naye. Ukiachana naye unamwambia labda wewe, inategemea Mungu anataka kufanyikisheje wewe. Mnisikilize kwa makini. Mungu alipomtoa Ibrahimu kwao, alimtoa na sehemu za mali. Si kwamba Ibrahimu hakuwa na mali. Ibrahimu alikuwa na sehemu ya mali. Lakini ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ni nini? Kumfanya kuwa baba wa mataifa. Amen mwalimu. Kumfanya kuwa baba, kulikuza nini? Jina lake. Baba mataifa na kulikuza jina. Akasema uzao wake utakuwa ni mwingi kama mchanga wa bahari. Akamwambia Abrahamu, hebu angalia juu. Akaona nyota wa angani. Akamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Akamwahidi kumpa land, nchi. Nitakupa nchi hii. Zile baraka ambazo Mungu alimwahidi Abrahamu ni nyingi, ni kubwa. Ni baraka ambazo ni baraka kubwa. Kwa sababu hiyo, ili Mungu atimize hicho kitu kumpa Abrahamu, Mungu alijihakikishia kwanza awe na agano naye. Emato kitu. Mungu alijihakikishia kwanza yeye na Abrahamu waweke mkataba. Kwa maana ahadi za Mungu kwa Abrahamu ni nyingi na ni kubwa, lakini hawezi akazitimiza bila mkataba. Hawezi akazitimiza bila ahadi. Lazima akubali kuweka agano kwanza. Ndio maana Biblia imeandika siku hiyo Mungu akaweka agano na Abrahamu. Kwa ajili gani? Akaanza kumwambia nitakupa nchi hii. Akamtajia mipaka ya nchi yake. Mungu anajiaminisha huyu nina agano naye. Hata nikimbariki sana Hataniacha, maana nina makubaliano naye. Kwa hiyo iko hivi, kwa mafanikio ya Mungu kwa mtu, ukiona mtu ana maagano, unajua kuna watu wana maagano zaidi ya 5. Ni namna ambavyo hazina ya utajiri wa Mungu na yeye ni mwingi. Kwa sababu hiyo Mungu anamuingiza kwenye maagano ili ajihakikishie kwa ajili ya kazi yake. Oh. Naongea na mtu. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu anaangalia huyu nataka nimuinue. Kwa hiyo kuweka agano na Mungu inakutengenezea kwamba ule utajiri, zile pesa ambazo Mungu anataka kufanyikishe, lazima muweke kwanza makubaliano. Anajamilisha wewe ni wake na yeye ni wako. Kwa sababu mkiwa wote pamoja ni kama ili mfano, nitoe mfano, mpaka uanze kukubali kufanya makubwa kwa Daudi, ujihakikishie Daudi kweli ni wako. Mpaka Daudi aanze kufanya makubwa kwako, lazima ajihakikishie kwamba wewe kweli ni wake. Na mpaka akaanza kufanya makubwa na kukuremesha, kupendezesha, akakufungisha ndoa ambayo imempa asilimia wewe ni, hata kama ukienda upande atakushika, wewe ni wake asilimia, na ana cheti ambacho amejihakikishia wewe ni wake kwanza. Ndio maana yuko tayari kufanya vyovyote, akurembue, vaa nguo ya hivi, vaa hivi, anajihakikishia wewe ni wake. Hata kama mtu akija kiubavu ubavu, yuko tayari apige na hakuna kumshtaki, maana wewe ni wake, amemshika. Mgeukie mwenzio mwambie wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa Mungu au Mungu ni muumba wako? Wewe ni wa Mungu au Mungu ni muumba wako? Mungu akiwa muumba wako ni kawaida yeye kukusaidia. Akiwa wako unatembea naye kwa masharti. Usiponitendea hichi Mungu, hey, naweza nikakuacha. Oh, wangapi wana agano na Mungu? Hey, wangapi wana maagano na Mungu hapa? Hebu nifungulie Torati. Thank you Jesus. Fungua Torati. Unataka Mungu akufanyikishe bila agano? Nifungulie Torati, fungua Torati ile sura 29. Basi tu nisome maana maiki zetu ni mbovu. Mungu akubariki mwanangu. Torati ile sura 29. Mwenye Biblia amefungua. Hebu shaka nereboshapa endereboshikapa pokora boshekende mama namashika papa. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Fungua Kumbukumbu la Torati ile sura ya 29 mstari wa 9. Shikeni basi maneno ya agano hili, shikeni basi maneno ya agano ili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Hebu fungua Biblia, fungua Biblia. Mzee una Biblia? Fungua Biblia. Fungua Biblia, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 29 na ule mstari wa 9. Tusome kwa sauti 1 2 3. Shikeni basi. Hivi nini maana ya basi? Hebu tusubiri kwanza. Nini maana ya basi? Si uje basi. Si uende basi. Inamaanisha nini? Msizo ambao una nini ndani yake? Ambao una shauri yako. Maana yake una shauri yako. Si uje basi, ina maana shauri yako usipokuja. Haleluya. Si ule basi, shauri yako usipokula. Si uimbe basi, shauri yako usipoimba. Ndio maana basi, shikeni basi maneno ya agano. Shikeni jamani, kwani mnakosa agano na Mungu jamani, jamani? Kwani mna agano na Mungu? Hivi hauna agano na Mungu wangu, mnakosa agano na Mungu, watu wa Mungu. Hivi uko serious unataka ufanyikiwe? Hauna agano la wiki? Hauna agano la mwezi? Hauna agano la mwaka? Daudi ndugu yangu, shikeni, shika basi maneno ya agano.
Uyashike maneno maagano. Anasemaje mbele hapo? Anasemaje hapo? Kwa nini uyashike? Ili mfanyikiwe katika yote. Katika yote mfanyikiwe. Kumbe kutenda kitu sio kufanyikiwa. Kufanya biashara sio kufanyikiwa. Ili ufanyikiwe kuna agano la Mungu pale. Kuna maneno ya agano ambayo umemwambia Mungu, Mungu, naweka agano juu ya biashara yangu. Kila unachonifanyikisha kupitia biashara hii, naweka agano nitafanya hivi. Yale maneno ukiyashika ili akufanyikishe, anakuambia shika basi hayo maneno. Siweke maneno juu ya agano lako, juu ya biashara yako wekea agano. Juu ya kazi yako siweke agano na Mungu. Inua mikono juu. Naona hapa. Inua mikono juu. Inua mikono miwili juu. Sema kwa jina la Yesu.